Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika huu ujumbe kwenye ukurasa wake wa Instagram, kwenye Insta story kule ukipita utaukuta huu ujumbe ambako Mwijaku ameweza kuzungumza na Gen Z, Generation Z, au sio? Gen Z, hawa ni vijana ambao kwa sasa ndo hivyo, ndo tegemeo la taifa, au sio? Sasa Mwijaku ameweza kuzungumza na hawa vijana kwa sababu tunafahamu pia Mwijaku moja kati ya watu ambao pia wanatishiwaga sana, wanaambiwa rudi nyumbani, Gen Z wanataka kuongea na wewe. Rudi nyumbani, Gen Z wanakusubiria. Rudi nyumbani Gen Z 1 2 3. Rudi nyumbani Gen Z wanataka kuongea na wewe na vitu kama hivyo, kuja kukusalimia. Sasa Mwijaku ameweza hapa kuandika ujumbe kwenda kwa Gen Z ambako Mwijaku ameandika kwamba Gen Z naomba mfahamu kuna cheo na mamlaka. Gen Z naomba mfahamu kuna cheo na mamlaka. Mwenye mamlaka ni Rais Samia Suluhu Hassan kwa sasa. Nawakumbusha tu, fateni wajibu wenu. Gen Z naomba mfahamu kuna cheo na mamlaka. Mwenye mamlaka ni Rais Samia Suluhu Hassan kwa sasa. Nawakumbusha tu, fateni wajibu wenu. Ni ujumbe ambao kaweza kuandika Mwijaku kwenda kwa vijana majenzi wa taifa la Tanzania.